Habari mtazamaji wa BizTV, karibu katika chaneli yetu. Leo tumetembelea maonesho ya Taifa ya Biashara Sabasaba na tumetembelea banda la Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi. Wana kituo chao hapa wanaita One Stop Shop, ambapo unaweza kupata hati na kurasimisha makazi yako ndani ya siku moja tu. Tuko na afisa hapa atatueleza ni hatua zipi za kufanya au vitu gani vya kuzingatia ili uweze kupata hati yako na kurasimisha makazi yako ndani ya siku moja. Kaka, karibu.
Asante.
Unaitwa nani na cheo?
Naitwa Lusajo Mwakabuku, mimi ni kaimu mkuu wa kitengo cha mawasiliano serikalini, Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi.
Tungependa kufahamu hii dhana ya One Stop Shop kwamba mtu anaweza kupata hati kwa siku moja inamaanisha nini na inafanyaje kazi?
Okay. Sisi kama Wizara ya Ardhi tulifikiria kwamba katika maonesho haya ya Sabasaba tuje na kitu tofauti kidogo katika kutoa huduma. Na hii itakuwa ni mwanzo ama itakuwa ni chachu ya kuboresha huduma zetu katika mikoa, lakini katika sehemu moja na nchi zote, na mikoa yote nchini katika sehemu mbalimbali, na hasa ukichukulia kwamba sasa hivi Wizara ya Ardhi imeanzisha ofisi za ardhi kila mkoa. Kuna ofisi ya ardhi ambayo iko hapo kwa ajili ya kuhandle masuala ya nani. Sasa tukafikiria tunatoa huduma mara nyingi, na moja katika vitu ambavyo sisi kama wizara tumekuwa tunalalamikiwa mara nyingi ilikuwa ni kuchelewa kwa watu kupata hati. Sasa tukadhani kwamba tutumie hii nafasi kuonyesha kwamba si tu kwamba haya mambo hayawezekaniki, yanawezekanika watu ambao tutaamua kujipanga vizuri na kuweka mikakati katika hali ya uharaka. Tumesema hivyo kwa sababu gani? Tukagundua kwamba process, mtu akishamaliza hatua zote za mwanzoni, swala kubwa ambalo linakuwa linachelewesha na linatupa wakati mgumu ni wakati wa hati kutoka kwa kamishna, lakini vivyo kupita kwa msajili mpaka ziweze kumfikia mtu. Tukaona ni kwa nini basi msajili asiwepo hapa, kamishna asiwepo hapa, alafu mtu yule ambaye ameshamaliza vitu vyote, yani akawa na zile dokumenti, nyaraka zote muhimu, akaweza kupata hapa. Tumefikiria hilo na tukajadili kama wizara, na tukaona kwamba hilo swala linafanya kazi na linaweza kuwa na mchango mkubwa katika kuboresha utoaji huduma, na ndicho kinachoendelea, na wateja wameonekana kufurahia sana, kwa sababu mteja akija hapa akikaa sana muda mrefu ni saa moja, na ili mradi tu kuna vigezo vyake, lakini ni masharti. Sharti la kwanza ili uweze kupata hii hati katika One Stop Shop, cha kwanza ni kwamba ni lazima mtu huyo eneo lako limeshafanywa urasimishaji.
Unaposema leo limeshafanyiwa urasimishaji una maana gani?
Na maanisha kuna zile hatua za awali ambazo lazima ziwe zimeshafanyika, ambapo mojawapo ikiwa ni kupimwa, yani eneo lako limeshapimwa kwanza, limeshatambuliwa, afu pili limeshapangwa, afu tatu limeshapimwa. Sisi tunachokifanya sasa ni kuja kumilikisha sasa kihalali, kupata ile document ya kihalali. Kwa sababu kabla ya hapo ukisema uje hapa haujafanya hatua hata moja, itakuwa ni maajabu na kitu ambacho hakijawahi kutokea kwamba tukasema tutakupa hati, itakuwa ni uongo, kwa sababu ina prosesi zake za kufuata. Na kama umeshawahi kupima utakuwa unajua kinachokiongea, kwa sababu ni lazima watu watoke na yale mimashine na nini na vitu kama hivyo, waende waanze kupima ile wa eneo, watambue majirani ni wakina nani, mjumbe awepo, yani mambo mengine kama hayo. Kwa ni process ndefu. Sasa tunasema ukisha umemaliza hizo hatua zote za mwanzo, hizo nyaraka hizo muhimu ambazo nitakutajia hivi sasa, hapo ukija hapa kwetu sisi ndani ya saa moja masaa mawili umeondoka na hati yako.
Kwa hiyo kwanza ni kurasimisha makazi. Labda kigezo kingine ni kipi ambacho kinapelekea mtu kupata hati yake kwa haraka?
Kupata hati kwa haraka kwa labda kwa hii program maalum ambayo tunaifanya hapa sisi, hiyo nilikuwa nimekupa general, lakini vitu ambavyo sisi tunavihitaji yani kwa ujumla kwamba ili mtu aweze kupata hati hapa kwa muda mfupi. Kitu cha kwanza huyo mtu ni kwamba eneo lako lazima kwanza umeshapimiwa, umepata ramani, mchoro wa ramani wa hilo eneo lako ambalo umepimiwa. Hicho ni kitu cha kwanza, kigezo muhimu. Lakini kigezo cha pili ni kwamba lazima uwe na ramani ya mipango miji, yani hilo eneo limeshakuwa limeshapangwa tayari. Kusema ramani ya mipango miji kwamba eneo labda imepangwa hapa itakuwa hospitali, hapa itakuwa barabara, hapa. Kwa lazima uje na hiyo ramani vile vile katika kiambatanisho cha pili. Lakini cha tatu muhimu sana, inabidi uwe na ile mkataba wa mauziano. Let's say ni kiwanja umenunua sehemu labda ni, lakini lazima uje na ile mkataba wa mahusiano ili tujue, tuwe na uhakika na umiliki wako wa kile kiwanja. Lakini kitu kingine ni kwamba lazima uwe na Fomu ya majirani. Fomu ya majirani ni kwamba ile ambayo unakuwa umesainishana kwamba kushoto si yuko nani, kulia yuko nani, nini na nini, hizo ambazo zilikuwa zimepitiwa na mtendaji. Lakini muhimu kingine zaidi, lazima uje na kitambulisho cha uraia. Kwa sababu kurasimisha hivi viwanja si lazima tukujue kwamba wewe ni Mtanzania na unatakiwa kumiliki, ama kama mgeni umefuata process gani. Na ya mwisho kabisa, lakini sio kwa umuhimu, ni kwamba kuhakikisha kwamba umeandika barua ya maombi, kwamba naomba kupata hiyo barua na vitu kama hivyo.
Umesema kabla ya kuanzisha hichi kitu One Stop Shop kwamba hati zilikuwa zikichelewa na mkaona mje na hii nadharia kwamba tukiweka One Stop Shop tutaweza kutatua changamoto nyingi zaidi. Unadhani hili linalofanyika hapa litakuwa endelevu au baada ya maonesho ya Sabasaba litakuwa limeishia hapo?
Hapana. Hiki tunachokifanya actually sisi serikali kama serikali ishaanza kujipanga toka muda. Ndio maana nilianza kwanza kukupa ile taarifa ya kwanza kwamba tumefungua ofisi za, hii ilikuwa haiko hivyo. Sasa hivi tuna ofisi za ardhi kila mkoa. Yaani ofisi watu wanaenda halmashauri. Lakini pamoja na kuwa na halmashauri, watu walikuwa wakitaka vitu wanakuja wizarani, aidha aje mpaka wizara makao makuu ama aende kanda, wizara ya kanda. Lakini sasa hivi ni kwamba kila mkoa una ofisi ya ardhi ambapo kuna kamishna, kuna msajili. Kwa hiyo tuseme kama wizara zimepelekwa kila mkoa, kwamba kila mkoa una wizara. Kwa hiyo mtu hata safiri tena. Kwa mfano mtu labda anatokea wapi, watu wengine wanatoka Moshi, wapi, wanatoka Tabora waende Moshi kwa ajili ya kwenda kusainiwa hati. Sasa hivi hapo hapo sehemu yenye mkoa wako. Let's say uko Mwanza, uko Mara, uko wapi, unaenda kila ofisi kuna. Kwa hiyo ilikuwa ni hatua mojawapo ya kulitatua hilo tatizo la kwamba watu wanachelewa, ambapo tumefanikiwa. Lakini mbinu mbalimbali tumeendelea kubuni. Kwa mfano mkoa wa Dar es Salaam sasa hivi wanaofanya, huwa wanafanya kitu tunachokifanya kama sasa hivi. Wanaamua wanahamisha ofisi. Sasa hivi labda wanaenda kukaa Kisarawe. Labda next time wanaenda wanakaa wapi? Yaani ile timu yote ya watu wote. Kwa wale watu waliomaliza dokumenti zao wanatangaziwa pale, bwana njooni hapa kuna huduma fulani zinaendelea. Watu wanafika wanapewa hati. Kabisa wanafanya. Kwa hiyo ni endelevu, na hapa Sabasaba tumeona kwa sababu ni sehemu ambapo watu wengi wanakusanyika, tukasema napo vile tutumie nafasi hiyo hiyo ambapo tutawapata watu wengi zaidi. Na sisi timu yote kadri kuzunguka kwa wote wamekamilika, kila mmoja yupo ambaye atahitajika. Na sio kwamba sisi tu wizarani, hata watu wa halmashauri nao tunao ndani ya banda letu, ili kuhakikisha kwamba kama kuna mambo mengine yanahitaji ufafanuzi, information zote tutakuwa tunazipata. Kwa hiyo ndio maana lengo hasa la kuita one stop shop, kwamba ukifika hapa kama una vigezo, mambo yote yanakamilika hapa.
Maonesho yameanza tangu tarehe 28. Mwitikio umekuwaje leo tarehe 1 ya mwezi wa 7?
Mwitikio umekuwa mzuri sana, na hata tukitoka hapa sasa hivi ukienda huko utaona bado kuna watu wamekaa, kuna watu wanasubiria hapo sasa hivi hati zinaendelea, na muda mfupi uliopita watu kwa wamejaa. Tulianza na watu wachache. Siku ya kwanza tulipata watu 30. The first day, siku ya kwanza tumeanza maonesho ambayo tarehe 28 tulipata watu 30. Lakini hadi hivi sasa ninavyokuambia watu wamezidi kuongezeka. Hatujapata takwimu za jana bado, sijaangalia vizuri, lakini na uhakika nao inazidi kuongezeka, na ukipita huko nao utaona kwamba tayari watu wanaendelea kuitikia. Watu wameonekana kuikubali sana hii huduma.
Unawaambia nini Watanzania ambao bado wapo majumbani na hawajapanga au labda wamepanga kuchelewa kufika maonesho ya Sabasaba na kufika ili banda la Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi?
Ninachoambia ni kitu kimoja, maonesho haya ya Sabasaba ni yana umuhimu mkubwa kwa sababu ni opportunity, au naweza nikasema ni nafasi ambayo unaipata ambayo wewe unaweza kuwa na malengo yako mengine, lakini ukakamilisha na malengo ambayo ulikuwa hujadhania unaweza ukakamilisha wakati huo. Mtu anaweza kuwa lengo lake labda kuja kuangalia vitu, kuja kununua ama kuja kutafuta bidhaa fulani, akasahau kumbe kuna issue ya hati anaifuatilia ambayo ni muda mrefu, labda alishakamilisha hatua zote. Kwa ukija hapa unaweza ukafanya kitu ambacho kikakuokolea mambo mengi ambayo ungehangaika nayo sana huko. Kwa sababu ukija kuja hapa ukija kila kitu ukipata. Msajili yuko, kamishna yupo, kitu kinapata ndani ya masaa mawili unaondoka. Lakini siku unaweza ukaenda mara kamishna labda hayupo, au labda kuna kazi nyingine, labda ukamkuta msajili nini, alafu umefunga safari toka huko ukaenda, hauna uhakika kama utayamaliza kwa wakati. Lakini ukija Sabasaba, yani una uhakika kama una documents kwamba mambo yanaisha na unaondoka na hati yako.
Na mpenzi mtazamaji wa BizTV, bado tupo kwenye banda la Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi. Tuko na mdau wa upimaji na urasimishaji wa viwanja. Yeye na kampuni yake inaitwa Cosmo Maps. Atajieleza anafanya nini zaidi. Karibu.
Kwa majina naitwa Simon Joakim Chua, ni mkurugenzi wa kampuni ya Cosmomap Consult Company Limited, kampuni inayojihusisha na kazi za upimaji wa ardhi na urasimishaji wa makazi Tanzania.
Unaweza ukatueleza hatua za awali unapofika kwa wananchi kupima vile viwanja vyao ni zipi na changamoto ambazo mnapitia mkiwa huko?
Hatua ya kwanza ni kutoa elimu. Tukienda tunakaa na wananchi, Tunatoa elimu kuhusu urasimishaji unavyofanyika kuanzia hatua ya kwanza ambayo ni hatua ya kwanza kabisa ni utambuzi. Tutakio tutambue maeneo yao, kama kwa sababu kule kwa wananchi tunapoenda kuna maeneo jinsi wanavyoishi. Kwa hiyo tunatambua kama yalivyo na walivyoendeleza. Baadaye tunakuja hatua ya pili ya upangaji ambao tunapanga aidha kwa mujibu wa sheria na taratibu za mipango miji. Alafu hatua ya tatu ni upimaji, kwa maana tunachukua ramani ya mipango miji ambayo imeandaliwa tunaiweka ardhini kwa maana ya kufanya upimaji. Na hatua ya mwisho ndio ile ya kuchukua hati miliki, ambako kwa sisi huwa mara nyingi tunashirikiana na serikali kwa maana ya mamlaka za upangaji na Wizara ya Ardhi, Nyumba ya Maendeleo ya Makazi, kwa ajili ya kuhakikisha wale ambao tumewarasmisha, ambao wamerasmishiwa maeneo yao, wanaenda kupewa hati miliki.
Leo uko hapa kwenye banda na kuna watu wanakuja kwa ajili ya kufuata hati zao, na kama banda linavyosema ni one stop shop. Lakini tumeelezwa na Wizara ya Ardhi kwamba ili mtu aweze kupata hati ni kwamba awe amefanya hatua za awali. Je, kwa mtu ambaye hajafanya hatua za awali na wewe kama mdau uko kwenye hili banda, unamshauri nini au unamsaidiaje huyu mtu?
Kwa wale ambao bado hawajafanya zile hatua za awali, ndio maana tuko hapo makampuni ambao tunafanya hizo kazi za urasimishaji, tunawapa elimu nini wanatakiwa kakifanya ili tuende tukawafanyia hizo kazi zao. Kwa hiyo ndio maana hapa kuna ambao wameshafanywa upimaji wanapewa hati ya One Stop Shop hapa, lakini pia na kwa wale ambao bado, basi sisi kama makampuni tuko tayari kwenda kufanya kazi sehemu yoyote ndani ya Tanzania.
Maonesho yamefunguliwa tarehe 28 na mmekuwa hapa. Mmepokea watu wangapi ambao bado hawajapimiwa makazi yao kule walipo na mmewezaje kuwafikia?
Maombi ni mengi, kila anayekuja anataka kupimiwa. Kwa hiyo sisi tunachokifanya tunaorodhesha majina ya watu, sehemu wanaotoka na kuangalia. Baada ya maonesho basi tutaenda kuwatembelea, tuangalie maeneo yao yalivyo na tuangalie jinsi gani tunapoanza kufanya hizo kazi.
Mbali na kuwepo hapa, mmekuwa mkifika huko kwenye maeneo yao wanapoishi. Changamoto hasa ni zipi?
Changamoto kule kwenye kikubwa, unajua wananchi walio wengi wanachokihitaji ni elimu. Kwa hiyo utakapokosea kwenye kutoa ile elimu ndo changamoto zinapokuwa zinatokea. Kwa hiyo sisi tunajikita zaidi sana kwenye kuwapa elimu jinsi ambavyo kazi za urasimishaji zinavyofanyika, jinsi kazi za upimaji zinavyofanyika, na nini hatua gani ambazo na nini ambacho wao wanatakiwa, majukumu yao kama mwananchi ni yapi, majukumu kama kamati ni yapi, majukumu kama kampuni ni yapi. Kwa hiyo tunapokuwa tunatoa elimu ya ujumla kwa wananchi, anajua kabisa kampuni kazi yake ni 1 2 3, kamati kazi yake ni 1 2 3, na wananchi majukumu yao ni yapi. Kwa hiyo pale kila mtu anapokuwa amejua wajibu wake ni rahisi kutekeleza na tutakuwa na changamoto tunakuwa tumezitatua kwa kiwango kikubwa.
Mtazamaji wa BizTV, bado tupo banda la Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, na tuko na bibi hapa. Yeye amefika kwenye banda hili leo na ameweza kupata hati yake leo. Atatujuza amepitia njia zipi na kupata hati yake. Bibi, karibu.
Asante sana.
Unaitwa nani na unatokea wapi?
Mimi naitwa Bizawadi Kasimu kutoka Tabata. Nimehangaika na hii hati, tuko kule tuna urasimishaji, ofisi za urasimishaji. Walihangaika sana muda mrefu toka 2018. Tumehangaika sana, tumehangaika mara nenda mara rudi. Lakini nashukuru hatimaye leo haikuchukua muda mrefu baada ya malipo tu ya nani ya kila mmoja na kiwanja chake kubwa wake, basi tumefanikiwa kupata hati zetu. Nimetumia kama saa moja. Kuna mwingine jana alikuja hapa, yeye alikuwa ameshalipa muda kidogo, ametumia kama nusu saa tu. Hatuamini kwa sababu ni muda mrefu, ilikuwa bado tulikuwa tunahangaika, tunafanya hiki, warasimishaji wetu huko wamehangaika na sie sasa sana tu, mpaka hata nini kamati tuliochagua ikawa inasumbuka sana, lakini imefikia hatimaye tumefanikisha. Kwa hiyo kila anayelipa anakuja anachukua, haichukui muda.
Walikuwa wanataka uje na vitu gani hasa ili uweze kufanikisha mchakato huu?
Baada ya michakato yote ya awali iliyopita kule kisheria, mwanasheria na nini, leo ilikuwa tu kama tayari umeshalipa ile ukubwa wa namba ya kiwanja chako. Basi
Unaposema michakato ya awali ilikuwa ni ipi?
kupimiwa, michakato ya awali huko, kupimiwa, kulipa gharama za upimaji, Na gharama zingine za mwanasheria, maana tumeanza siku nyingi 2018 ikasimama kidogo ikaendelea.
Asante bibi na hongera kwa kufanikisha hilo leo.
Asante sana, nashukuru sana.